Katika kipembe hiki cha nyumba mtu huyo huwa min ahli aljanna. Mtakayemwona anatokezea hapa, huyo ni mmoja katika watu wa peponi. Ilikuwa ni kipindi cha kutizama kwa hamu kubwa nani atakayetokea pale ambaye Mtume kishambashiria pepo. Kama sasa hivi tukisema atakayepita hapa aje Mtume mfano, yeye ndo mwizi wa viatu, bila shaka sote tutakuwa na hamu, unayetuibia viatu vyetu sote hapa siku zote nani? Sasa Mtume sasa anawatangazia sahaba ridwanullahi alaihim, anaambia atakayetokea hapa huwa rajulun min ashabil janna. Sahaba wakawa wanasubiri kwa haiba kubwa. Fatalaa alaina rajulun min al-ansar, akatoka bwana mmoja katika Ansar, watu wa Madina, ndevu zake zinapukutika maji kutokamana na udhu, masikan bina alaihi, amekamata viatu vyake kwa mkono wake wa kushoto. Akatokezea huyo bwana ambaye Mtume kasema ndo mtu wa peponi. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili watu wamekaa pale, Mtume akatangaza tena, rajulu alladhi yadkhulu minha huna wa yatla alaykum minha huna huwa rajulun min ahli aljanna, mtu atakayepita hapa mtakayemuona sasa hivi anaingia, huyo ni mmoja katika watu wa peponi. Watu wakasubiri kwa hamu, akatokea nafsu rajul, yule yule mtu aliyotokea jana, tena kwa hali ile ile, anapokutika maji ya udhu, amekamata viatu vyake, alaqana alaihi bishimali. Siku ya pili ikapita, ikaingia siku ya tatu, Mtume akatangaza kama alivyotangaza siku ya kwanza na ya pili, akasema mtu atakayetokezea hapa rajulun min ahli aljanna. Na siku ya tatu akatokea mtu yule yule, Abdullah ibn Amr ibn al-As. Amr ibn al-As ni sahaba maarufu. Abdullah ibn Amr ibn al-As ni mwanawe sasa huyu. Anasema Mtume alipomtaja mara tatu bwana yule kwamba ni mtu wa peponi, nilitamani nimuone amali yake anayoifanya, hata uqallidahu, ili na mimi nimfuate, nimuige, ili na mimi niwe mmoja katika watu wa peponi, kwa sababu nikiiga amali ya mtu wa peponi na mimi nitakuwa mtu wa wapi? Peponi. Fatashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami fala. Sasa nikajitia sina mahali pa kulala, mimi mtu ambaye sina mahala pa kuweka ubavu wangu, nikaenda nikagonga mlango wake, nikamwambia raaitu an awi ilaik, mimi nimekuwa sina mahala pa kwenda, au baba yangu kidogo kuna matatizo fulani fulani yametokezea, nimeonelea kwamba niwe mgeni wako kwa siku ya leo, angalau niwe kwako kwa muda wa siku moja mbili tatu, awi ilaik, na wewe unipokee. Yule bwana Muislamu akasema tafadhali. Alipokaa pale kwa muda ya siku ya kwanza, lengo lake si kwamba hana mahala kwa kwenda, lengo lake kwamba anataka kukaa katika ile nyumba aone huyu mtu wa peponi ana amali gani anayoifanya, hata yuqallidahu. Basi akalala usiku wa kwanza, akawa anamchunguza harakati zake, tasarufati zake, movement zake pale nyumbani. Akiamka akimsikia na koa koa kidogo, anatiza, anataka kujua madha yaamalu hadha arrajul. Basi anasema Abdullah ibn Amr ibn al-As, wallahi ma raaitu minhu shay'an illa annahu kana idha awa ila firashi dhakara Allah, sikuona kitu chochote kikubwa anachokifanya. Ma raaitu minhu kathira amal, wala sikuona amali nyingi za usiku. Labda nilifikiri huyu bwana lazima atakuwa anapiga rakaa kama 100 hivi usiku. Wala nuqallilu min sha'ni qiyami al-layl, au huyu bwana atakuwa kuna amali kubwa katika nyumba yake wakati wa usiku ule bil ashari anaifanya. Lakini kila siku mimi nikikaa kidogo nimuone labda ataamka usiku, haamki. Anaenda firash kwenye godoro lake, anapiga bismillah, anasoma dhikri zake, alafu analala. Haamki mpaka muadhini wa alfajiri anakwenda kusali msikitini kama watu wengine. Siku tatu hali ni ile ile. Nikasema huyu bwana hana mpya, ndo hivi hivi.
Sasa kwa nini Mtume anasema ni mtu wa peponi huyu? Ikabidi amuulize, bwana, unajua Mtume kakubashiria pepo mara tatu wewe? Sasa mimi unajua nimekaa nyumbani kwako, si kwamba sina kwa kwenda, alikuwa nataka kuona amali gani unazifanya, lakini nimeshaona unalala tu mpaka alfajiri unaenda kusali. Si mtu wa kupiga rakaa nyingi usiku, wala si mtu wa kufanya ibada. Una nini unachokifanya? Akamwambia, huwa ma raait, amali zangu ndo hizo hizo ulizoziona. Anasema fawallaitu dhahri, aliponiambia hivyo nikaondoka nikaenda zangu. Fadaani, akaniita akaniambia, huwa ma raait, amali zangu ndo hizo hizo ulizoziona. Walakinani, lakini mi kuna jambo moja, la ajidu fi qalbi ghishan au ghashan lilmuslimin, hapa katika moyo wangu hakuna udanganyifu kwa Waislamu. Wala ahsudu ahadan min khairin a'tahu Allah, wala simuhusudu mtu mimi katika kheri yoyote ambayo Mungu amempa. Abdallah akasema wallahi litakuwa sababu yake hii, liannahu la yutaq, kwa sababu ni jambo zito kwamba mtu haoni choyo. Kuna mmoja hapa haoni choyo. Natamani mimi ndio ningekuwa fulani, natamani mimi ndio ningekuwa mmiliki wa fulani, natamani mimi ndio ningekuwa mwenye. Una choyo, la yutaq. Lakini huyu bwana anasema la ajidu fi qalbi ghishan, sina ghish, cheating katika moyo. Wala ahsudu ahadan mimma a'tahu Allahu min alkhairat, na simuhusudu mtu katika Waislamu mambo ambayo Mungu amempa. Moyo wangu uko free kabisa, mimi mwenyewe niko very happy, amna kabisa ndani yake shahna wala hiqdi wala ni. Kwa ukiwa na kitu kama hichi inakuwa mtu mwingine, na ni jambo ambalo halipatikani kwa watu wengi, labda mmoja mmoja tu. Basi hasad ni daun la dawaa la, ni maradhi ambayo hayana dawa. Sasa huyu mtu Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, ni kisa cha Qur'ani hiki au kimetajwa katika Qur'ani katika aya ya Suratul Hashri nambari 16 mpaka nambari 17. Na Suratul Hashri amejalia qari hapa amesoma aya zake, na kana kwamba ilikuwa tumeaidiana kwamba tutakuja kuzungumza, lakini yeye hata mimi hatujaidiana mimi na yeye, lakini musadafa, nilikuwa nimepanga kuja kuzungumzia kisa hicho katika Suratul Hashri, na yeye qari Mwenyezi Mungu amejalia amesoma Suratul Hashr. Hizi ni khairi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Kama mfano wa shetani alipomwambia mwanadamu kufuru, na shetani alipokufuru, mwanadamu alipokufuru, shetani akasema mimi niko mbali nawe kwa kuwa mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Aya hii ina kisa na ina riwaya mbili, moja imepokewa na Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud na moja inasimuliwa na Sayyidina Ali karrama Allahu wajha. Hebu tuitaje hii riwaya ya Sayyidina Ali kuhusu aya hii, kamathali shaitan idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Khatimatul aya, Mwenyezi Mungu anasema kama mfano wa shetani alipomwambia mwanadamu kufuru, na mwanadamu alipokufuru shetani akajitenga naye akasema namuogopa Mwenyezi Mungu. Fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidaini fiha, mwisho wao ikawa yule mtu pamoja na shetani wote wawili wako motoni milele. Wadhalika jazau dhalimin, na huo ndo mwisho wa watu wa madhalim. Alafu tutakuja katika aya zilizokuwa zimefika baada ya hapo. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib anasema huyu mtu abada Allah 60 sanatan, alikuwa mcha Mungu, alimwabudu Mwenyezi Mungu kwa muda wa miaka 60. Ibada ya miaka 60 si mchezo.
60 sanatan wa huwa ya'budu Allah. Alikuwa mtu unasema darwesh, kama leo tunasema darwesh, kathiru ibada, mtu ambaye amejitenga, labda kazi yake kusimama, kusali, kufanya ibada tu, hana jambo lingine. 60 sanata, miaka 60. Ndio maana akatokea Ibilisi kama usudu. Vitabu vya hisi vinasema fa'ayahu shaitanu, aya shaitan, huyu mtu amemchosha shetani, kwa sababu shetani hakumweza. Kila anapomfanyia mambo yake apate kuingia katika upotofu anashindwa. Na shetani anapokuwa anamuona mtu anamshindwa, inakuwa nakata tamaa na anaumia na anatafuta njia nyingine za ziada. Hapa alitafuta njia za ziada baada ya miaka 60 ya ibada na akashindwa kumpotosha, akatafuta njia nyingine. Na shetani, ndugu zangu, ni hodari. Hodari wake shetani, kazi yake hii anaifanya kutokea umbwa kwa Adam, kuumbwa kwa Adam alayhi salatu wassalam mpaka leo, kazi yake kupotosha watu. Basi Sayyiduna Ali anasema mtu huyu alipokuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu kwa muda wa miaka 60, huko pembeni kulikuwa na bwana mmoja ana watoto wake wanne. Huyu bwana alifariki akaacha watoto wanne wa kiume na mtoto mmoja wa kike. Shetani alipoona kwamba huyu mtu mimi nimeshindwa kumpotosha, akenda kwa yule mtoto wa kike akamtia maradhi, maradhi ya uenda wazimu, aljunun. Akiingia katika kichwa chake anampagawisha na kuwa mwenda wazimu, majnun. Hizi ni hila za shetani. Na hasa ukisikia mtu anapagawa au anachagawa, utasikia mimi nina marohani wawili, mimi watatu, mimi nina jini subian, mwingine anasema mimi nina abu subian, mwingine anasema mimi basi nina ummu subian. Huyo na abu subian, huyo na ummu subian, masubian wanapambana tu. Nasema jini wangu mie mkali sana kuliko wako, mwingine anasema mie wao kiboko yao. Basi huyu ni shetani na amali yake, anaingia katika vichwa vya watu, anacheza na akili za watu. Watu wanakuwa wanampapatikia shetani, wanamtumikia. Nataka jogoo mweupe na mbuzi wa kijani na hivi na hivi, watu wanatafuta, wanahangaika. Shetani huyo. Basi Sayyidina Ali anasema Ibilisi akienda kwa yule mtoto wa kike akampa wenda wazimu na maradhi, kisha akatashakal katika sura ya mwanadamu, akawafuata kaka zake akawaambia, mtahangaika bure, huyu hapoi. Izhabu bihi ila rajuli fulani, nendeni kwa yule bwana yule mnamjua mcha Mungu fulani pale, ndiyo tunamjua. Fayudawihi, yule atampa dawa na yule ndo ataweza kumponya haya maradhi haya thakili sana, na yule dokta yule ndo specialist wa maradhi haya. Shetani ndugu zangu huyu anatoa njia, anakwenda mbali, anazunguka mpaka mambo anayatengeza yanakuwa sawa. Anasema maneno ya hikma, anasema man alima sittata ashya, mwenye kuyajua haya mambo sita akayachunga akayatumikia, asha fi ridha Allah wa mata fi ridha Allah, ataishi akiwa na radhi za Mungu na atakufa Mungu akiwa radhi naye. Mambo sita. Anasema man arafa Allah fa ataa, mwenye kumjua Mungu akamtii. Wa arafa aladuwa fa asa, na akamjua adui na akamuasi. Wa arafa alhaqa fattabaa, akaijua haki na akaifuata. Wa arafa albatila fajtanaba minhu, na akajua batila akaiepuka. Wa arafa alakhirata faamila lah, akajua akhira akaifanyia kazi. Wa arafa dunya faarada anha, akajua dunia akaipa mgongo. Asha fi ridha Allah wa mata fi ridha Allah, ataishi katika radhi za Mungu, atakufa Mungu akiwa radhi naye. Man huwa aladu? Sasa adui ni nani? Adui ni shetani. Mwenyezi Mungu anasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika huyu shetani kwenu nyinyi ni adui. Na adui huwa hachagui silaha ya kukupiga. Adui silaha yoyote itakayoangukia mkononi mwake Hiyo ni silaha anayotaka kukumaliza nayo. Na ikiwa unajua kwamba adui yako anataka kukumaliza na ukawa unajua kwamba anataka kukumaliza, mmalize wewe kwanza kabla hajakumaliza. Je, sisi tuna silaha za kummaliza shaitani ambaye yuayishuna, yuko pamoja nasi katika maisha yetu, anaingia katika majumba yetu pamoja nasi, anakula pamoja nasi, anaingilia wake zetu na yeye anaingia kila kitu, ana yuayishuna. Ikifika mahali mtu akiingia nyumbani kwake bila ya bismillah, anawaambia watoto wake, adraktumul mabita wat-ta'ama inda hadha ar-rajul, njoni, hili jitu jahili limeingia nyumbani kwake, halijui silaha za kutupiga sisi. Mmepata malazi hapa hapa, mmepata chakula hapa hapa, na mkewe anapokwenda kustarehe naye, na nyie ingieni naye, stareheni pamoja. Alafu anazaliwa mtoto ana akili 40 kwa sababu umeshiriki na sheitani katika kitendo cha jimaa. Lakini unaposema bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, Mwenyezi Mungu anakukinga. Hizi ni silaha za shaitani. Sasa anamwambia idhhabu biha ila fulan sayudawiha, nendeni naye mtoto wenu, binti yenu, ndugu yenu, ukhti yenu kwa fulani, atampa dawa atapoa. Faakhadhuha ilayhi, wakamchukua wakampeleka, akamwambia tumesikia sifa zako kwamba unatoa dawa, kwa hiyo tumekuletea binti ukhti yetu huyu, mpe dawa, wewe ndo mganga sasa, wewe ndo tabibu. Wakanat almar'atu fi ghayati alhasan, alikuwa hasna, mwanamke alikuwa mrembo, ghayatu alhasan, ghayatu aljamal, rashaqa, sifa zote za uzuri wa mwanamke anazo. Na mtihani wa wanaume ni wanawake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma taraktu fitnatan ashadda ala rijali min an-nisa, sikuacha fitna nzito kwa wanaume kama wanawake. Leo anapelekwa akapate tiba kwa yule bwana, wakati yeye mwenyewe ainaha tatahaddathani bijamaliha. Basi yule bwana akampa dawa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka akapona, kwa sababu yule aliyo kichwani mwake ni yule yule ibilisi shetani. Kwa hiyo akishikwa mkono kidogo atatulia, atajidai kurembusha macho pale mbele ya shekhe yule, atajidai kufanya uso wake mwenye bashasha na tabasum na sauti laini, kisha shetani huyo atakimbia. Shetani akishakimbia, basi mambo yanakuja mambo mengine tadrijian, kidogo kidogo. Akamwambia huyu basi mwacheni, dawa zingine bado hazijesha, akae hapa hapa huyu, baadaye mtakuja kumchukua. Kuna dawa nyingine anasema, na laitani ungejua ni dawa gani hizo, lakini ilikuwa imeshaingia katika moyo wake shay'an min hubbi, kishaanza kumpenda na kumtamani, ameshaanza kumpenda na kumtamani, kwa sababu zipo sehemu nyingine wanawake ukiziona unaanza kubadilika, kuchanganyikiwa. Hata kama una msahafu hapa unauficha huko mgongoni, unaanza kusema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, kisha unasengenya, kisha unasema astaghfirullah, Mungu tusamee. Unafanya alafu unatubu kabla hujafanya dhambi, Mungu tusamee. Mungu akasema mwacheni hapa, mtakuja kumchukua baadaye. Basi mara ameona msuli, mara ameona hivi, mambo yakaharibika. Fawaqaa alaiha wazana biha, akaanguka naye, akazini naye, akamzini. Fahamalaha, akambebesha mimba. Abada Allaha 60 sanatan, kaabudu Mwenyezi Mungu miaka 60. Shetani kamshindwa, lakini kenda huko mbali akatafuta mtu akamtia wazimu, kisha akadirect watu wampeleke kwa tabibu yule. Tabibu alipompa tiba akasema tiba nyingine zimebakia, mwacheni hapa hapa, huyo amekuwa amelazwa hapa. Baada ya muda akamwingilia akapata mimba. Wallahi alazim, alinihadithia mtu mmoja kisa cha kusikitisha, lakini ni bora nikuambieni kwa sababu itakuwa ni tahadhari moja ya kuacha wake zetu kwenda kwa waganga na mafundi. Kisa hiki cha ajabu, ilitokea mwanamke mmoja anakwenda kwa fundi au kwa mganga. Alipofika kwa mganga kwa ajili ya matibabu au mumewe ampende au kumroga mumewe kama wanavyofanya, Mganga akamwambia dawa ipo na atakupenda kuliko anavyopenda hivi sasa, itakuwa haoni isipokuwa wewe peke yako. Lakini dawa yenyewe kuna yai, hili yai limeshaandikwa andikwa maandishi na lina dawa hili yai linatakikana tulitie katika sehemu yako ya siri. Naam, si unataka kupendwa wewe? Basi hili yai tulitie kupitia tupu yako ya mbele liingie huko ndani, hii ndo dawa yenyewe. Subhanallah. Mwanamke akakubali. La haula wala quwwata illa billah. Kwa sababu gani? Anataka kupendwa, anataka mambo yake yawe. Na wanawake wana mambo mengine hata watoto hawafanyi. Yai liingizwe huko, alafu nasema ndiyo nakubali. Kaeka miguu vizuri, yule mganga kachukua yai ati analitumbukiza kule. La haula wala quwwata illa billah. Likawa haliingii lile yai. Akasema ili yai haliingii mpaka itabidi tufanye taratibu nyingine, nyie mnazijua. Basi zikafanyika hizo taratibu ili yai lipate usahali wa kuingia kule ndani. Hatima yake akamuingilia yule mwanamke. Alipomuingilia hakuna tena yai kuingia kule ndani, ndio alikuwa matlaba yake mganga. Jamani, waganga wengine sio wengine, wengi wao kwa sababu ni madajjal, ni watu ambao Mtume kakataza watu wasiende huko. Laisa minna man tatayara wala tutuyira lahu wala man takahana wala man tukuhina lahu wala man sahara au man suhira lahu. Si katika sisi mwenye kwenda kwa wachawi na waganga au mwenye kuroga au kurogewa. Sasa ilivumbuka vipi kwamba huyu mwanamke kenda kafanyiwa amali hiyo? Kwa sababu mumewe alimwambia ukija ukizini siku yoyote itakuwa talaka yako. Sasa alikwenda kwa mganga, hakutarajia kuzini. Hatima yake mganga kamzini. Sasa anarudi, angalia yalivyokuja kuja hayo mambo, mpaka anambia mume wangu, unajua kama uliniambia mimi nikizini umeniacha, nimezini, lakini sio kwa kutaka kwangu. Ilikuwaje? Mganga alikuwa anapitisha yai huku, ikabidi afanye mambo mengine, akanifanyia hivyo. La haula wala quwwata illa billah. Ndio maana tukasema hizi shirki, mfano wake kule Kenya kilitokea kisa kama mfano wake, eti mwanafunzi wa darasa la 8 anataka kupasi katika mtihani. Ili apasi katika mtihani, kenda kwa mganga. Mganga akamwambia dawa ya kupasi ipo, lakini inatakikana uingie ndani ya kaburi ambalo hajazikwa mtu, kisha ndani ya kaburi hilo upakwe hii dawa. Sasa unaye we mtu wa kukupaka dawa? Akamwambia sina. Kwani dawa hiyo inapakwa wapi? Hiyo dawa inapakwa katika sehemu zako za siri. Kwa hiyo kama huna wa kukupaka hiyo dawa, mimi nitakusaidia. Kamchukua usiku kwenye kaburi ambalo limechimbwa, wakaingia kule ndani, hakumpaka dawa isipokuwa alimuingilia. Sasa we huwezi kutafuta njia za kuingilia mpaka uwadanganye watu, kwani we huoi? Basi mambo haya ni mengi katika mambo ya sihiri na uchawi na uganga. Basi yule bwana baada ya kumfanyia tiba, baadaye akampenda na akamuingilia na akabeba na mimba. Baada ya kubeba mimba sasa ikawa fedheha, ikabidi shetani sasa akarudi tena kwa wale ndugu zake, akamwambia, mnajua kama yule bwana mlompelekea kijana wenu mtoto wenu kwa ajili ya matibabu, sasa hivi matibabu yamekuwa makubwa zaidi. Wale watoto wakapata safari, wakasafiri. Shetani akaja tena kwa huyu bwana akamwambia, unajua kama hii ulofanya ni aibu, na wenyewe wanakuja sasa kumchukua mgonjwa wao, wamemleta mzima au wamemleta mmoja. Sasa watakuja kumpata ni wawili, watauliza ilikuwaje, utakuwa wewe, watakuua hawa. Na nikupe siri, mganga anaambiwa yule bwana Abid anaambiwa na Ibilisi, nikupe siri, hiki kitendo nimekifanya mimi, mimi ndo nilomtia wazimu huyu, Kwa sababu ulinishinda siku nyingi sana. Wewe unakuwa na sala nyingi na ibada nyingi, umenishinda siku nyingi, nimekuhusudu sana. Hiki nimekifanya mimi, wazimu nimemtia mimi, na hapa amekuja hana wazimu hana chochote, na umempa dawa na hivi kumuingilia. Sasa nimekuingiza mimi katika shimo hili sasa, na hakuna atakaye kutoa hapa isipokuwa mimi. Mimi ndo nilokuingiza hapa na mimi ndo nitakaye kutoa. Kwa hiyo nisikilize mimi, utafaulu. Kama hutaki kunisikiliza, nitakufanyia zaidi ya haya. Nimekusikiliza. Ikawa hana njia. Nimekusikiliza, unasemaje? Sema nitakutii. Akamwambia huyu mtu muue kabla wenyewe hawajaja kumchukua, na ukishamuua mzike kabla wenyewe akija utawaambia matibabu yalishindikana mpaka kata roho. Alipokufa nimemzika. Muue. Akasimama akambinya kwa akamuua. Baada ya kumzini na kumbebesha mimba, sasa anakuja anamuua, anaua nafsi kidogo kidogo tu unafanya madhambi. Akamuua akamzika wale watu. Sasa walipokuja, shetani ndio wa mwanzo kuwafuata, akawaendea katika ndoto usingizini, kila mmoja akamuotesha, akamuonyesha katika ndoto kwamba huyu bwana amemuua binti yenu, na baada ya kumuua binti yenu amemzika, na nyie wenyewe hamupo. Kwa hiyo msikubali kitu chochote, lazima huyu bwana kayafanya mambo. Wa kwanza ameota ndoto hiyo hiyo, wa pili ndoto hiyo hiyo, mpaka wanne. Ikabidi wale mabwana asubuhi walipoamka, kila mmoja anasema laqad raaitu albarihata ru'ya au laqad raaitu albarihata ru'ya ghariban, usiku jamani, nimeona ndoto ya ajabu. Hiyo ndoto je, mnataka nikusimulieni au niiache hivi hivi? Nasema tusimulie. Mtu wa kwanza aliposimulia, wa pili anasema wallahi wa ana raaitu mithla ma raait, ulichokiona wewe na mimi nimeona hicho hicho. Na wanne naye anasema hicho hicho ndicho nilichokiona. Wote wameota ndoto moja. Anasema lazima hapa kutakuwa na habari. Sasa usipojua tusema huyu Mungu tu lazima anataka kutupa risala na message. Na ibilisi mara nyingine yumo humo. Mara nyingine wewe utasema haya mambo Mungu ndo kanifanyia haya mambo, kumbe ibilisi. Yastati'u an yuzayyina libni adama su'a amalihi fayarahu hasana. Basi wakasema lazima kuna jambo, twendeni tukaulize vizuri ilikuwaje. Sasa kabla hawajafika kule, Ibilisi akaenda akamwambia yule aloua hawa vijana, bwana, sijui nani amewapa habari, wameshajua na wanakuja kukukamata wakupeleke kwa mfalme wao, na wewe hatima yako mbaya, unaenda kunyongwa. Sasa utanisikiliza nitakachokuambia nikuokoe? Akamwambia nitakusikiliza. Akamwambia naomba unisujudie kama vile ulivyokuwa unamsujudia Mungu wako siku hizo zote. Hiyo ndo langu moja tu. Ukifanya hivyo na kuokoa. Vipi? Usjudu li sajdatan wahida, sijida moja tu, mara moja tu. Wewe umemsujudia Mungu miaka 60, miaka mimi mara moja tu. Mara moja. Ukinisujudia mimi, unqidhuka min hadhihi alwailat, nitakutoa katika hii habari mbaya, mimi nitakuokoa, nitakuwa sahibi yako. Akamwambia hivyo, akamwambia sawa. Basi yule bwana akasujudu kumsujudia Iblis. La sujuda illa lillah, hakuna sijida ndugu zanguni kwa mtu yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokwenda kumsujudia kiumbe au jiwe au mzimu au kitu chochote, umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Waman yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, na mwenye kumshirikisha Mungu, Mungu amesema haramu pepo kuingia mtu mshirikina. Huyu bwana kishaingia katika mlango wa shirki kwa upana kabisa. Kasujudu kumsujudia Ibilisi. Aliposujudu akimaliza tu, wale wamekuja watoto wakamuuliza, bwana, sisi tumeota kwamba umemuua binti yetu. Wakafukua pale mahali wakapata mwili wake, mwili ambao ni wa mwanamke alikuwa amebeba mimba. Wakasema kwanza umemtia mimba, alafu umemuua, hatukubali. Nani anakubali hayo? Wakamchukua mpaka kwa mfalme yule, namtizama Vipi umeniambia utanisaidia, hawa wanaenda kuniua? Akamwambia inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi niko mbali nawe, mimi namwogopa Mungu, wewe umuogopi hata Mungu, unanisujudia mimi, kwani ulisikia mimi nasujudiwa? Inni akhafu Allaha rabbal alamin. Nenda bwana, sina msaada wowote mimi wa kukupa, mimi namwogopa Allah, Mola wa viumbe vyote. Akachukuliwa akapelekwa kwa mfalme wao, akauawa. Ibilisi hakumsaidia na kitu chochote. Fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidaini fiha, mwisho wake ikawa wote wawili wako katika moto, Ibilisi na huyu bwana. Huyu bwana wanamtaja baadhi ya kusas, baadhi ya muarikhin wanasema jina lake akiitwa Barsisa. Sasa Mtume sallallahu alaihi Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha anaisimulia hii riwaya kwamba alikuwa mtu anaabudu kwa muda wa miaka 60, lakini mwisho wake umekuwa ndo. Ukiomba omba dua, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipe hatima njema, nikiondoka ulimwenguni niondoke katika hatima njema. Anasema innamal a'malu bil khawatim, hakika amali bora zinatizama ule mwisho mwisho wa amali yake. Unapokuwa unajiona we mtu mzima au unajiona ndo umri umeshapanda huko, basi ile ndo age ya kufanya mema zaidi. Na haina maana kwamba ukijiona mtoto ndo ufanye maasi, unaweza katika pale pale ukiwa mtoto. Kwa hiyo wewe kama hujui lini utaondoka katika ulimwengu, kila siku ihesabu kwamba ni siku yako ya mwisho kuishi katika ulimwengu. Kwa hiyo idha sallaita salli salatan muwaddia, ukisali sala sema hii ndo sala yangu ya mwisho, sifiki kesho. Uipambe kama vile mtu anavyofanya kitu chake cha mwisho mwisho, kwa sababu mambo ya mwisho mwisho yanatakikana kuwa mazuri. Kwa hiyo jitahidi kufanya amali zako, kwa kuwa wewe hujui utaondoka lini, hujui saa ya kuondoka ni saa ngapi, na ibilisi uko nyuma nyuma, kila mara anatufuata fuata. Mara nyingine anatupata, mara nyingine tunampata yeye, na mara nyingi sana Ibilisi ana werevu wa kufanya mambo kwa njia mbalimbali ya kumwingiza mtu katika shimo bila yeye kujua, akidhani kwamba haya mambo labda yanakwenda kwa bahati yake au kwa sababu ya neema au Mungu anampenda au kwa kheri zake au kwa mambo kama hayo. Ni vyema tugutuke mapema. Kamathali shaitan idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Mfano huu, kwa nini Mungu anasema kamathali shay? Huko nyuma kuna habari ya vita vya Mayahudi walipotolewa, waliwaambia watu wa Maka na Madina kwamba sisi tuko pamoja nanyi, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan abadan wa in qutiltum lanuqatilanna ma'akum wala in qutiltum lanansurannakum, mukitolewa tupo pamoja nanyi, mukipigwa vita tutakuwa pamoja nanyi. Anasema lakini waongo, mkitolewa watakukimbieni na mkipigwa vita watakuacheni peke yenu. Kamathali shaitani, ahadi zao ni sawa sawa na ahadi za shetani. Idh qala lilinsani kfur, alipomwambia yule mtu kufuru, yani sujudu, ni sujudie mimi. Falamma kafara ay sajada qala inni bari'un min, alipoyafanya akaambia shauri yako umeyafanya, mimi niko mbali nawe, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Rabbal Alamin. Baada ya kumaliza hapo, Mwenyezi Mungu akafuatiza aya hizi za kutunabahisha, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, nasema muogopeni Mwenyezi Mungu. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, ya ayyuhalladhina, enyi mulioamini muogopeni Mwenyezi Mungu na naangalieni nafsi zenu zinatanguliza nini kwa ajili ya kesho. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu tena. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu ana habari ya yote mnayoyafanya usiku mchana, kwa dhahir wa batin, kwa siri kwa jahra, yote Mwenyezi Mungu ana habari nayo. Wala takunu kalladhina nasu Allaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun, wala msiwe kama wale ambao wamemsahau Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanajiona kama wamemsahau Mwenyezi Mungu, la sala, la ruku, la sujud, la siyam, la shay.
Wao hawajui hasa kama kuna Mungu katika ulimwengu. Sio kwamba wanajua, lakini wanajitia wamesahau. Lakini na wao Mwenyezi Mungu akawasahaulisha mpaka zile njia za kuwapeleka wasila wa kuwapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaishi kinyama nyama tu, hawafikiri mustakbali wao wala wa watoto wao. Sasa hivi Ulaya wamepitisha sheria kwamba wasomeshwe watoto kuanzia wadogo kule nasari, chekechea, watoto wadogo wafahamishwe mambo ya kuoana waume kwa waume na wanawake kwa wanawake mapema, ili wazoee habari hii. Wallahi alazim, wamepitisha kwamba haya mambo iwe katika syllabus na iwe katika sheria ya katika education, kwamba mtoto akiwa skuli aone ni kitu cha kawaida mtu kuwa na mwanamme kama yeye akamwita mkewe, au mtu akawa na mwanamke mwenzake lakini akamwita mkewe au mumewe wakati yeye ni mke, iwe ni kitu cha kawaida. Sasa wanaulizana Waislamu wa kule na jamaa wetu wako kule wengi wanaulizana itakuwaje, lakini sio wote wanaulizana. Wengine wanasema bwana, alimradi sterlini tunazitia mkononi, sterlini sterling pound tunazitia mkononi, kila wiki tunapata pesa, wafundishwe chochote wanachokitaka, alimradi mkono kwenye kinywani, tunaneemeka. Na nyinyi msifikiri makafiri ni watu wapumbavu na wajinga kwamba wanawapokea tu watu kutoka Afrika, na Waafrika wote wanaota kwenda Ulaya na Marekani, wanadhani kwamba kule ndo peponi, na wao wanakaribishwa. Nchi ya Somalia iliposambaratika mpaka leo Wasomali takriban wote wako Ulaya na Marekani, na wanawapokea wale wanajua kwamba 90 au 100% ile nchi ilikuwa nchi ya Kiislamu 100% kama nchi yetu hii. Sasa unafikiri kufungua milango yao kwa ajili yao ni kwamba wanawafanyia khairati zozote? Unafikiria kwamba ndo mapenzi makubwa wanawapenda, kwamba njoni huku kule kuna culture za kishenzi? Sasa leo mtoto wa kike kwamba awe na mwanamke mwenzake awe ndo mumewe, au mtoto wa kiume awe na mwanamume mwenzake, na katika grassroots huko mwanzo kabisa anafundishwa vitu hivi mapema, hata akija anaona ni kitu cha kawaida tu. Jana mmoja anasema amemwona mtoto wa kizungu anamuingilia mtoto wake wa kiume, mtoto wa kiume wa kizungu anamuingilia mtoto wa kiume wa Kiafrika. Alipomkataza anambia, baba unakataza nini? Si ndo starehe yenyewe hii. Tunakwenda wapi? Sasa wengine wanasema itabidi watoto wetu sisi wenyewe sisi wenyewe tushakuwa machua, hatuna neno, lakini watoto wetu itabidi tuwalete Unguja waje wasome huko. Wacheni huko huko wasome ushenzi huo. Itabidi tuwalete huko wasome madrasa, wasome. La yubaluna bidunya, la yubaluna biddin. Watu hawaangalii mustakbali wa dini. Dini nasemaje, Mungu anasemaje? Watu wako wao na dunia, dunia na wao. Dunia mwisho wake wapi? Itakwambia dunia, hal jamaata dunya am dunya jamaatka, je, umeikusanya dunia au dunia imekukusanya wewe? Je, umeikusanya dunia imekukusanya wewe? Inakuwa wewe una watu wanaghariki katika Red Sea, katika jazira, katika Gibraltar au Jabal Tariq, wanaghariki kila siku kutoka Ivory Coast, Sahil al-Aj, kwa sababu ya kuvuka kwenda zao nini Spain. Kila siku wanaghariki. Utasikia boti imeanguka, watu wote wamekufa. Nini wanataka kwenda Ulaya kesho? Kuna kitu gani kikubwa cha kukimbilia sisi hasa Waislamu katika nchi za makafiri? Kipi kikubwa ambacho katika nchi zetu hakuna? Ikiwa wewe unataka kuwa mbali na Mungu, hata manake ukiwa tajiri milioni zote tukupeweza duniani, lakini humjui Mungu wako, wewe ni fukara kuliko mafukara wote. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Sasa hizi dunia na noti ndio zinakupeleka mbio mpaka Mungu wako unamsahau. Na imekuwa ngumu sasa hivi kwenda Ulaya, imekuwa ngumu. Mtu yuko tayari kuuza kila kitu chake aende huko. Mimi wamenialika vijana wetu ndugu zetu kule kwa ajili ya muhadhara. Nimekwenda ubalozini mara zaidi ya mara tatu, nimeshindwa kupata visa. Unaenda saa 6 usiku, visa inafuata saa 6 usiku.
Saa 6 usiku unakaa pale mpaka ofisi inafunguliwa saa 1:30 kama si saa 2 asubuhi. Ndo balozi anaingia, anasubiri watu wawape visa. We uko pale kuanzia saa 6 usiku, unalala pale pale, unakesha, utafikiria unangoja visa kwenda peponi. Mimi akanishinda, ndio maana niliwaambia nitakwenda Ulaya, sijaenda tena mpaka leo. Labda iwe sahali kwa ajili ya kwenda kufanya dawa kule, nitakwenda, sio kwenda kujiripua kama wanavyosema. Nitakaa hapa hapa nile ugali na sukuma wiki au na kisamvu mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta kheri zake. Basi Mwenyezi Mungu anasema kamathali shaitan, huo ni mfano kama mfano wa shetani. Shetani anapenda kutuonyesha utamu wa dunia, akatusahaulisha ule utamu wa pepo ambao Mwenyezi Mungu anasema a'adadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Nimeandaa kwa ajili ya watu wema mambo ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, wala nyoyo hazijawahi kuwaza kwamba pepo aloandaa Mwenyezi Mungu iko katika aina kadha au kadha au kadha. Wa kullu ma khatara bibalika faljannatu khilafu dhalika. Na kila unachokiwaza katika moyo wako kwamba pepo iko kama jumba hili, basi ni kinyume na unavyowaza. Pepo iko zaidi ya hivyo. Mwenyezi Mungu anaisifu, anasema aina yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadhr wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Sasa haya yote tutayapata tukimwepuka Iblis laanatullahi alaina, tukimwogopa Mungu haki wa kum. Sasa hadithi hii alipoileta Mwenyezi Mungu asema ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, angalieni mustakbali zaidi kuliko mlikotoka. Wattaqullah inna Allah khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum, wala msiwe kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu, Mungu akawapa na wao akawasahaulisha. Ulaika humul fasiqun, hao ni mafasiq, mafasiq waliotoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Allahumma ja'alna min ashabil jannati alfaizin. Hawawi sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Watu wa peponi wamefaulu. Watu wa peponi ni wale walotamasak na Qur'ani wakaifuata na wakaangalia akhira zaidi kuliko dunia. Kisha hiyo Qur'ani Mwenyezi Mungu anaipigia mfano, Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal laraaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Lau hii Qur'ani tungeikalifisha kwa jabali, tungeiteremsha tukaipa jabali kwamba jabali, hii Qur'ani ya kwako, itumie, ifanyie kazi, ikuathiri. Basi angalia jabali lingefanya nini? Na sote tunalijua jabali hulivunji kwa ngumi, bali linavunjika kwa kutumia nguvu za aina yake. Jabal, rock, ambalo jabali hili sote tunalijua bisalabatiha. Mara nyingine unapiga miwal au unapiga nyundo, unaona moto unatoka. Lakini lingeteremshiwa Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema huu babe wote huu ungebadilika. La raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungeliona linabubujika mchanga, linabubujika na linanyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Qur'an. Sasa wewe mwanadamu ambaye tumekuteremshia hii Qur'ani, una akili, tumekukirimu, mbona unashindwa kunyenyekea? Ingekuwa kwa jabali ingekuwa hivi. Sasa iko kwako wewe, mbona haiko hivyo? Unashindwa kunyenyekea. Wa tilka al-amthal, sema hiyo ni mifano, nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun, tunawapigia watu mifano hii. Kwa hiyo msiwe watu mafasiki. Hapa tumenyimwa, tumeambiwa, tumekatazwa kuiga watu mafasiki. Na watu mafasiki ni watu waliotoka katika taa, watu waliokuwa na tabia ambazo sio tabia za muuminin. Na mmoja katika watu hao ametajwa katika Suratul Hujurat, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kuwaita Bani al-Mustaliq katika dini, mkubwa wao alikuwa akiitwa Harith ibn Dirar, na huyu ni mkwewe bwana Mtume, kwa sababu bwana Mtume alioa kutoka kwa bwana huyu Harith, Maimuna bin Harith. Basi alipokuwa bwana huyu anaitwa katika Uislamu, akamwambia Rasulullah, unaniita katika Uislamu, laqad aqartu alislam wa qabiltu alislam, atad'uni ila zaka, laqad qabiltu zaka wa aqrartu zaka, nimekubali Uislamu, nimekubali sala, nimekubali kutoa zaka. Alikuwa kiongozi wao Bani al-Mustaliq, nimekubali. Na akamwozesha Mtume binti yake, adhunnuha Maimuna. Akamwambia nimekubali haya yote, sasa dani arji ila qaumi wa ad'uhum ila alislam, niache nende kwa watu wangu, nitawaita katika Uislamu. Wa ad'uhum ila zaka, nitawaita katika zaka. Faman qabila minhum zaka, atakayekubali kutoa zaka baada ya Uislamu, jamaatu zaka, nitazikusanya zaka. Subiri wewe umtume mjumbe aje achukue zaka tukuletee huko. Kwa hiyo nirudi, kaambia rudi. Karudi kwao, akaita watu katika Uislamu, watu wakasilimu, watu wakawa wanatoa mali zao za zaka, zikakusanywa zikawekwa, anasubiri mjumbe wa Mtume apewe mali ile apeleke kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma bwana mmoja anaitwa Walid ibn Aqaba au Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt. Huyo Walid akaenda mpaka katika mipaka ya nchi hii au ya mji huu wa Bani al-Mustaliq. Kisha hakufika kule alikokwenda, akarudi kwa Mtume akamwambia, laqad abau laqad mana'uni zaka wa aradu qatli, hawa jamaa zako walionituma ya Rasulullah, kwanza wameninyima zaka, kisha wakataka kuniua. Hajafika, wale watu wanashangaa, mpaka yule Harith anasema mpaka nikadhani labda kuna kitu, hadatha shay'un, Mtume amekasirika na sisi labda, au imetokea matatizo yoyote, sisi tumeghadhibisha Mtume, ikabidi hatuna la kufanya, tunasubiri huyu bwana katumwa, amefika hajafika kule, anasema wametaka kuniua na wameninyima zaka. Mtume akakasirika sana, akatuma watu jeshi. Jeshi lilipoingia likampata Harith. Harith akawauliza, vipi, mnataka nini? Mbona Mtume hajatuma mtu? Akasema Mtume kishatuma mtu na mmekataa na mlitaka kumuua. Akaambia hatujamuona, la raaitu, sijamuona mtu yoyote mimi kuja kuchukua zaka, wala hatukutaka kumuua mtu yoyote, mmepataje habari hizo? Wakamkamata Harith wakampeleka kwa Mtume.
Alipoingia kwa Mtume tu, bwana Mtume akamwambia, mana'ata zaka wa aradta qatla rasuli, wewe ndio unakataa kutoa zaka kisha unataka kumuua mjumbe wangu. Akamwambia Rasuli, ma raaitu rasulaka wama mana'tu zaka, sikukataa kutoa zaka wala sikumuona mjumbe wako. Angalia walivyokuwa wanasema uongo watu mafasiki, wanaleta habari mbaya. Hapa ndipo pakashuka aya katika Suratul Hujurat. Aya gani? Ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allaha habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan. Anasema angalieni Waislamu, anapokuja mtu mwenye sifa ya ufasik, fatabayanu, kaeni chonjo. In jaakum fasiqun binaba'in, kuna watu wengine wanakuja na habari mbalimbali. Fatabayanu, kaeni chonjo, zichambueni. An tusibu qauman bijahala fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin, itakuchukueni kuchukuamua haraka haraka kwa habari mlizozisikia, mtakuja kujuta baadaye. Wamemuingiza mpaka mtume kutaka kuwapiga watu ambao hawana makosa yoyote. Zimeshuka hizi aya kwa watu mafasi kwenye tabia kama hizo, na wapo katika society zetu. Kwa hiyo tabayanu waalamu anna fikum rasulallah, mjueni kwamba huyu mtume yuko pamoja nanyi na anastahiki heshima zote, wa tawqirullah. Isije mkakupelekeni kukosa adabu mpaka kwa mtume wenu, mpaka kwa dini, mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amependezea imani kwenu nyinyi, Uislamu kwenu nyinyi. Basi huyu bwana akajulikana kuanzia wakati huo kwamba ni miongoni mwa wale watu mafasik ambao wao wamemtawalisha zaidi shetani kuliko kumtawalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa hiki bila shaka kimeibua hisia tofauti na kimeleta mafunzo mengi, na wengi wetu ambao tunawaacha wake zetu kwenda kufanya ushirikina tutakuwa wakali, kwa sababu yanaweza kukupata yale ya yai kutaka kutokomezwa mahala ambapo halikuweza kuingia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wassalamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana akhiratana allati hiya ma'aduna وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم اصلح لنا أمورنا أمور الدنيا والآخرة واقض جميع حاجاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Darsa zetu zinaendelea na kesho inshallah tutakuwa msikiti wa Mlandege. Tarehe ya leo siku aliyefariki imamu wa msikiti huu Said Ali Harun, mpigie fatha. Anasema leo kama siku ya leo kafarihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin. Allahumma iftah lana bil khair wakhtim lana bil khair. Arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أخرجنا يا رب من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، Wala asiran illa yassarta, wala mautan wala maitan min almuslimina illa rahimta, wala maridan illa shafaita, wala mubtalan illa afaita, wala ghaiban illa radadtahu ila ahlihi ghaniman saliman ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Ij'al ya rabbi awwala hadhihi al-ayyam salahan wa awsataha falahan wa akhiraha najaha. Allahumma arzuqna ridak واغننا بفضلك عمن سواك واحشرنا في زمرة حبيبك ومصطفاك وصل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله أزكى التحية والتسليم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia juu ya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi katika ulimwengu wa Kiislamu, mambo ambayo kuyavamia na kudai kwamba wao ndo watu wa mambo hayo. Wiki iliyopita niliwahi kusikiliza moja kati ya kanda zinazorekodiwa za mawaidha, na tukamsikia bwana mmoja alikuwa akifanya muhadhara akitangaza na kuwatangazia waumini kwamba yeye ndo Mahdi al-Muntazar, kwamba yeye ndo yule khalifa aliotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au yule kiongozi aliyetajwa na Mtume kwamba atadhihirika katika akhiri zaman. Kiongozi huyo atakuwa imamu wa Waislamu, ataeneza uadilifu katika dunia kama ilivyoenezwa dunia hiyo ujeuri na ufisadi. Kiongozi huyo Bwana Mtume kwa mujibu wa hadithi zake alivyozungumza, ndo atakayekuja kupambana na Masiha Dajjal akiungana yeye na Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Kiongozi huyo amemtaja Bwana Mtume kwamba atatokamana na kizazi chake yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezisikia, keshatokea hapa Tanzania. Bwana mmoja anatoka Kilosa, amewakusanya watu, anasema kwamba yeye alozungumziwa na Bwana Mtume kwamba atatokea, basi ndo yeye, na anawaeleza watu historia yake kwamba alikuwa hivi. Historia yake inasema kwamba amezaliwa tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 1968. Kisha jina lake anaitwa Rashid alilopewa na wazazi wake, lakini ye mwenyewe baada ya miaka 7 akajichagulia jina la Ahmad. Baba yake anaitwa Said Omar, na anaeleza kwamba mwanzo alikuwa mtu ambaye hajui dini, simfanyi ibada, mcheza mpira hodari, na katika mpira wake, timu yake ya mpira alikuwa akicheza namba 9, na alipata misukosuko katika mpira, kupasuliwa masikio na kuvunjika au kupata misukosuko katika mechi kadhaa alizocheza. Kisha akawa mjenzi, akawahi kubeba zege mpaka mikono yake ikachubuka, akapata matatizo mbalimbali mpaka Mungu alipomfungulia na kumuonyesha baadhi ya mambo na kumpa miujiza, na ameyafanya. Hivi sasa anatangaza kwamba yeye ndo Mahdi al-Muntazar, ndo khalifa huyo alotangazwa na Bwana Mtume kwamba atatokea.
Tumeona tulizungumzie kidogo suala hili kwa sababu katika Uislamu tuna tabia kwamba kila mmoja anataka kuujaribu Uislamu kwa yake aliyokuwa nayo. Hakuna kitu cha kuchezewa ila Uislamu. Kila mmoja masihara yake yote anataka kuyafanya katika dini hii, dini ambayo Mwenyezi Mungu ameitukuza akairidhia hapa duniani na kesho akhira kwa kusema inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Kisha kwa kusema tena waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Dini ambayo Mwenyezi Mungu anasema hakubali siku ya Kiyama dini isiyokuwa ya Uislamu, dini ambayo Sayyiduna Yaqub ibn Ishaq analia kucha kutwa mpaka macho yamekosa nuru. Watoto wake wanamuuliza, kilio hichi chote kwa sababu umemkosa Yusuf? Siku alipompa habari kwamba Yusuf yuko hai, Yaqub aliulizwa suala hili na mwanawe Yusuf, ya abati limadha aktharta albukaa alayya hatta biyaddat aynak, kwa nini umefanya wingi wa kulia ewe baba yangu mpaka macho yako yamepofuka? Awalam takun ta'lam, kwani hukuwa ukijua ewe baba, anna Allaha, kwamba huyo Mwenyezi Mungu, illam yajma bainana fi dunya, kama hatukusanyi mimi nawe hapa duniani, fasaufa yajma'u bainana fil akhirah, atatukusanya mimi nawe kesho akhira. Kwani hukuyajua hayo mpaka umelia, mpaka huzni imekufanya macho kuwa meupe? Faajaba Yaqubu alayhi salam, Sayyidina Yaqub akajibu akasema, lam akun abki kama taqul, hilo unalolisema silo lilokuwa linaniliza, wa innama kuntu akhsha an tughayyira dinan ghayra dini lislam fayufarriqa Allahu baini wa bainaka yawma alqiyama. Lilokuwa likiniliza ilikuwa na hofu usije ukabadili dini isiyokuwa dini ya Uislamu, ikawa sababu ya mimi na wewe kutoonana hata kesho akhira. Hilo ndo lilikuwa likiniliza, hilo ndilo lilonifanya mpaka macho yakawa hayaoni tena. Alislam, utaishi vipi wewe mbali na Uislamu? Utakuwa ndani ya Uislamu, Uislamu utakuwaje kwako wewe? Hicho peke yake ndicho kilichokuwa kikiniliza mimi. Leo anayechepukia, anayetokea katika ulimwengu huu, imekuwa mahala pake pa kutia maneno yake ya mzaha na mchezo ni ndani ya Uislamu. Uislamu imekuwa kama ni malaba likulli man habba wa dab, kila atakayedhihirika anazungumzia, anazitaja hadithi za Mtume kwamba zina mpointi yeye. Yeye ndo Mahdi al-Muntazar. Na Mahdi al-Muntadhar ni mmoja katika ashratu saa, alama za kuonyesha kwamba kiyama kimekaribia, alizozitaja Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani imethibitisha kwamba kiyama kiko karibu na hadithi zikaja zikasherehesha hayo. Mwenyezi Mungu anasemaje? Iqtarabati saatu wa inshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Hii hadithi, aya hizi zinathibitisha kwamba kiyama imekaribia kwa kupasuka kwa mwezi, na mwezi ulipochanika tu ilikuwa ni ilmu moja miongoni mwa ilmu, ilikuwa ni shartu moja miongoni mwa sharti za kwamba kiyama imekaribia. Iqtarabat as-saati wa inshaqa al-qamar. Kisha anasema tena, ata amrullahi fala tastajiluh, limeshakuja lile ambalo Mungu ameliahidi, msiwe na haraka nalo, kiyama. Kisha Mwenyezi Mungu anahadithia tena kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna atakayekuwa kila mmoja kati yenu anajua kiyama kitatokea lini, kwa sababu ni moja katika mambo ya ghaib anayoyajua Mwenyezi Mungu peke yake. Inna Allaha indahu ilmu saati wa yunazzilu al-ghaith wa ya'lamu ma fil arham Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Mambo matano ya ghaib. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaitha wa ya'lamu ma fi alarham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Moja katika mambo ya ghaib. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta mundhiru man yakhshaha kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Wanakuuliza Muhammad wote hao, kiyama kitatokea lini? Waambie mie elimu hiyo haipo kwangu, elimu hiyo iko kwa Mungu, ndio mwenye kujua kiyama kitatokea lini, lakini alama zake Mungu amenipa na ninazijua na ndizo nitakazokutajieni. Alama za kukuonyesheni kiyama kimekaribia zipo, na Mtume akazitaja, akaambia kitatokea kiyama mpaka siku, akasema ni siku ya Ijumaa, lakini sio ya mwaka 2008 wala mwaka 2050, anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akaeleza baadhi ya mambo, miongoni mwa hayo akawaambia, innakum sataftahuna misra fa idha fatahtum misra fastawsu bi ahliha khaira fa inna lahum dhimmatan wa rahima. Anawaambia hakisimami kiyama, kuna mambo mtayafanya. Miongoni mwa mambo ambayo mtayafanya Waislamu, mtauteka mji wa Misri na mtaufungua, utakuwa mji wa Kiislamu. Mkiufungua mji wa Misri ukawa mji wa Kiislamu, wahusieni watu wa Misri mambo ya kheri na mazuri, na mkae nao vizuri, kwa sababu wao wana heshima yao na wana rahiman. Kuna kizazi ambacho kinafungamana nami huko. Heshima ya watu wa Misri, dhimma, haqu na rahiman, kwa sababu Sayyida Hajar radhiyallahu ta'ala anha anatoka Misri na yeye amemzalia Mtume sallallahu alayhi wasallam mtoto mmoja wa kiume, ndo rahima, ndo kizazi kile. Kwa heshima hii wametasharaf. Bwana Mtume akasema mtaufungua mji wao na nchi yao, na mkishaufungua wahusieni kheri watu wa Misri, Makibti wale na wengine. Miongoni mwa mambo ambayo ameyataja Mtume kwamba yatatokea kabla ya kiyama saa ni mengi, nitakutajieni baadhi yake kuyakumbuka tu. Miongoni mwa hayo, Ummu Hiram radhiyallahu ta'ala anha alipokuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia, yaghzu jaishun min ummati albahra, litatokea jeshi katika ummati wangu wapigana vita, na wao watakuwa wa mwanzo kuingia katika vita vya baharini. Maanake watavuka bahari, watakwenda sehemu ambayo watapigana vita vya jihad baada ya kuvuka bahari. Wa innahum sayadkhuluna aljanna, na hao wataingia peponi. Ummu Hiram yuko mbele ya Mtume, anamsikia Mtume anasema hayo kwamba umma wake kutatokea jeshi litapanda bahari, litavuka, litapigana vita. Akamwambia, wa ana minhum ya Rasulullah, na mimi nitakuwa miongoni mwao. Akamwambia, anti minhum, na wewe utakuwa miongoni mwao. Wakati huo Mtume anayasema maneno hayo ni mbali sana mpaka kutokea ni mwaka 27 Hijria. Mwaka 27 kwa maana Mtume akishafariki zamani. Mwaka 27 ni wakati Uthman ibn Affan ndo alokuwa khalifa katika nchi ya Madina na Makka. Ndo yanatokea yale aliyoyataja Mtume kwamba jeshi litapanda bahari litakwenda kupigana na wataingia peponi watu hao. Na Ummu Hiram akamwambia Mtume, niombeni we miongoni mwao. Akamwambia anti minhum. Jeshi hili likaundwa baada ya Muawiya kumuomba ruksa Sayyidina Uthman, nataka kupigana vita sasa hivi, niunde jeshi lipande jahazi livuke bahari likapigane vita Cyprus, ambayo sisi tunaita Kubrus kwa lugha ya tarikhi ya Kiislamu. Cyprus ni vijiji, ni visiwa ambavyo ni maarufu leo.
Sakalia pia ni kijiji au ni kisiwa katika nchi Sakalia wanaita wao Sicily, ambayo imepakana kidogo tuna Italy. Hizi zote zina historia kubwa, na Sayyiduna Muhammad ametanabai kutokea kabla hajafariki mpaka mwaka 27 Hijria. Muawiya anamwomba ruksa Uthman kwamba je, nataka ruksa yako nichukue wanajeshi katika bahari vipi? Ilikuwa si mazoea ya watu kupanda bahari, kwa sababu wao na bahari ilikuwa mbali mbali. Akapewa ruksa ile, wanajeshi wakawa katika chombo. Bibi Ummu Hiram yuko ndani ya jahazi, ndani ya safina, anaikumbuka hadithi ya Mtume kwamba sayarkabuna albahra wa sayaghzun wa hum ahlul janna ud'u Allah an yaj'alana minhum anti minhum ya Ummu Hiram. Anatabasamu Ummu Hiram kwa kuifikiria ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na leo najiona na mimi mmoja katika wanajeshi hao. Mpaka ameingia Cyprus, na huko huko masahaba wamezikwa. Mpaka leo kuna makaburi ya masahaba Cyprus, ndani ya jeshi hili ambalo Mtume ametanabba nalo. Na miongoni mwa mambo ambayo Mtume ameyataja kabla ya kiyama saa yatatokea ni walo hai kuwahusudu maiti. La haula wala quwwata illa billah. La yatiyanna zamanun ala nnas yaqifu alhayyu ala qabri almayit wa yaqulu ya laitani makanahu. Itakuja wakati katika akhiri zaman atasimama alo hai mbele ya kaburi la alokufa, kisha aseme bora ningekuwa mimi ndo mtu wa kaburi hili. Yani kwa maana kwamba bora ningekuwa na mimi nimekufa zamani, nimezikwa. Anahusudu mpaka waliokufa. Kama hilo halitoshi, Mtume akasema lingine linatisha zaidi, inna Allaha la yaqbidu alilma intizaan yantazi'uhu minan nas, Mwenyezi Mungu hataichukua ilmu mara moja tu kama kumpoka mtu kitu. Wa innama yantazi'u alilma au yaqbidu alilma biqabdi alulama, lakini Mwenyezi Mungu ataichukua ilmu kwa kuwaondoa wanachuoni. Wanachuoni mmoja mmoja watakuwa wanakufa mmoja mmoja, hata idha lam yabqa minhum alima, itabakia hakuna tena alim mwanachuoni. Yattakhidhu nnasu juhalan ruusan juhalan au ruasaahum juhala, watu watatafuta vichwa ambavyo ni vya watu au viongozi au watu ambao hawana ilmu. Fayastaftun, wawe ni wenye kuwauliza masala ya dini. Fayaftuna lahum bighairi ilmin fayadhilluna wa yudhillun, watatoa fatwa bila ya elimu, watu wale watapoteza watu na watapotea wao wenyewe, kwa sababu ni ruusa au ruasaa juhalan, hawana wanachokijua, wana act kama wanachuoni, wanajipanga katika safu walizokaa wanachuoni, wanakaa katika viriri walivyokuwa wakikaa wanachuoni, wanafutu masala wakati wao hawajui, wanatoa fatwa mbalimbali wakidai kwamba wao ni wanachuoni wakati wao si wanachuoni. Ilmu ina, leo tuangalie wanachuoni wanavyoondoka mmoja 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 mmoja, itabakia hakuna mwanachuoni. Tukiangalia hata kwetu hapa Unguja, tutizame, je, wanachuoni walivyo sasa ndivyo walivyokuwa hapo zamani? Wewe unawajua wangapi? Unaweza kuwahesabu fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, wote hawapo. Waliobakia sasa hivi unaweza pia kuwahesabu, walobaki ni fulani na fulani na fulani, na wao washakuwa watu wazima au ni wazee au wanaumwa, kesho kutwa na wao wataondoka. Atabakia watu ambao la ilma lahum, wao watakuwa wanadai kwamba ndio wanachuoni, fayadhilluna wa yudhillun. Hii ni moja katika dalili za Kiyama. Na Mtume akasema, inna ummati ummatun marhuma, hakika umma wangu ni umma ambao umerehemewa ukasikitikiwa na Mwenyezi Mungu, hautoadhibiwa, lakini adhabu yake hapa duniani ni fitan, zalazil, alqatl, fitna, mitihani mbalimbali, mitingishiko ya ardhi na mitetemeko, zalazil na vitu ambavyo vinakuja kuvunja na kuvuruga, kama juzi tulivyoona Oman namna walivyopigwa na isari, dharba zilizokuwa zimevunja majumba na barabara, na hali kama zile, ndo fitan na bala na zalazil na mihan ambazo zinaikuta jamii ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atusalim salama. Haya ni mambo yanatokea. Au Bwana Mtume akasema alqatl, mauaji, vifo vya watu wengi. Utasikia ndege imeanguka, watu kadhaa wamekufa, hakubakia hata mmoja. Utasikia jahazi limezama, wamekufa wote, hakubakia hata mmoja. Maajali, watu wengi wengi. Alqatl, kuuana vile vile, watu wanauana. Tutizama leo Iraq watu wanavyouawa, au Lebanon. Kabla ya muda mchache tu kuja hapa kutoa darsa, nilikuwa ninatizama akhbar katika Al Jazeera. Sasa hivi gari imesharipuka, breaking news inakuwa target mtu fulani anaripuliwa. Alqatl, kuuana tu, mpaka Mtume kasema la yatiyanna zamanun ala nnas la yadri alqatilu fima qatala wala almaqtulu fima qutil. Itakuja wakati mtu hajui kauawa kwa nini wala aloua hajui kwa nini kaua. Watu wanajiulia. Hizi ni moja katika alama za Kiyama. Miongoni mwa alama za Kiyama pia Mtume anasema sinfani min ahli nnari lam arahuma ba'du, zipo aina mbili za watu wa motoni sijaziona kwa sasa, zitakuja baadaye. Mtume anasema qaumun ma'ahum siyatun kaaznabi albaqar yadribuna biha nnas. Aina moja ya watu ni watu ambao watakuwa wanabeba marungu na viboko katika mikono yao. Viboko hivyo ni kama mfano wa mikia ya ng'ombe, wanapiga watu bure bure tu kwa viboko hivyo. Mtume anasema hawa watu watatokea sasa hivi hawapo. Wakati huo anaozungumzia Mtume, sinfani, aina mbili, min ahli nnar, aina za watu wa motoni, lam arahuma ba'du, hazijatokea aina mbili hizo, lakini zitatokea baadaye. Alafu tuzichunguze, je, zimetokea sasa hivi au bado? Qaumun, watu, maahum siyatun, wana viboko, yadribuna biha nnas, viboko hivyo wanapiga navyo watu, vilivyofanana kaathnabi albaqar, kama mikia ya ng'ombe, wakikukuta wanakutwanga tu. Wewe hujawahi kuonekana barabarani ukapigwa na mtu hujui anakupigia nini, anakupiga tu, anakupiga tu, anakupiga tu bila sababu yoyote. Sasa Mtume anasema hayo yatatokea. Kisha aina ya pili anasema nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimati lbukhti la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha. Na wanawake waliovaa nguo si nguo, wako uchi, wamevaa mavazi yanayomwita mtu kufanya machafu, vichwa vyao walivyosuka ni kama nundu za ngamia, hawaingii peponi wala hawatopata harufu ya pepo yake. Wanawake hao tumewaona au hatujawaona? Watu wenye kupiga watu kwa viboko tumewaona au hatujawaona? Zote ni tanabu alizozizungumza Mtume kwamba ni ashratu saa. Na kama unabisha, ingia katika ahadithi za Mtume utizame vizuri, utaona mambo hayo yametajwa. Yeye mwenyewe ni alama katika alama za Kiyama. Yeye Mtume aliposema buithtu ana wasaati kahatain, nimetumwa kati ya mimi na Kiyama ni kama vidole viwili hivi, kutoka hapa mpaka hapa, maana karibu sana. Kuja kwake Mtume ilikuwa inadhihirisha kwamba ndio mwisho wa dunia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akazidi kubainisha akasema, la yatiyanna zamanun ala nnasi alqaimu fihim ala dinihi kalqabidhi ala aljamrati minan nar. Itakuja wakati kwa watu mwenye kukamata dini yake sawa, akawa yuko katika msimamo, ni sawa sawa na mtu ambaye amekamata makaa ya moto. Hali ya mtu kukamata kaa la moto ndo mtu mwenye msimamo na dini kwa siku ya leo. Basi miongoni mwa hayo akasema katika hadithi aliyopokea Sayyidina Ali ibn Abi Talib, law lam yabqa min al-ayami illa yawmun wahid, kama haitobaki katika masiku yote ya dunia isipokuwa siku moja imebaki, Mungu ataiakhirisha hata yab'atha ilaihim rajulan, mpaka Mwenyezi Mungu amtume kijana mtu awapeleke kuwapelekea watu, mtu huyo ambaye ndo Mahdi almuntazar. Mtume anasema hata kama dunia imebaki siku moja kuondoka, Mwenyezi Mungu atamleta kijana huyo, atamleta mtu huyo. Mtu huyo Yamlau al-ardha adlan kama muliat jawran wa fasada, atajaza katika ardhi hii uadilifu. Ina maana mtu huyo Mwenyezi Mungu atamleta, si mtume. Mathaluhu kamathali duati almuslimin, atakuja kama mfano wa watu walinganiaji dini. Atakuja kazi yake yeye itakuwa kuangalia na kuwaweka watu, kuwatoa katika batil, kuwapeleka katika nur. Na wakati atakaokuja mtu huyu itakuwa katika ardhi la yuqalu la ilaha illa Allah, au watu watakuwa sana wako mbali na la ilaha illa Allah, kumejaa uchafu aina mbalimbali. Itakuwa tena watu kuconcentrate na mambo ya dini hamna. Atarudisha watu katika hali yake ya kawaida. Mtu huyo atatoka wapi? Atatokana na damu ya mtume, atatokana na kizazi cha mtume. Na mtume kama kwamba alijua kwamba watatokea watu watadai kwamba wao ndo mtu huyo, kana kwamba aliyajua hayo, na wanatokea wengi, na huyu si wa kwanza. Walioipiga vita Al-Kaaba wakaua watu, mmoja katika siku za Hija kule Makka, walitangaza kwamba pia wao ndo Mahdi al-Muntazar. Makka katika Masjidul Haram, kama uliwahi kusikia katika history, iliwahi kutokea kukawa na vita, risasi zikarindima ndani ya Masjidul Haram. Kulikoni? Mahdi al-Muntazar. Mahdi al-Muntazar amekuja kufanya tahrir, kuweka free, kuokoa na kuukomboa eti msikiti wa Makka. Kana kwamba wengine vile vile wanadai kwamba wao ni Ahmadi yule mtume ambaye katabiriwa, ambaye ndo mtume Muhammad, lakini wao wanaipinga aya hii kwamba ni mtume mwingine, yati min ba'di ismuhu Ahmad. Kwa hiyo ni Ahmad huyu, si Muhammad ibn Abdullah. Wengine wanajitokeza kwamba yeye ndo Ahmad, na wanatoa ushahidi mbalimbali kudai kwamba wao ndo mitume wanaotokea. Na wangapi wanatokea sasa wanaodai utume? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba anajua kwamba atatokea mtu atadai kwamba mtume. Anasema hadha ar-rajul yuwati ismuhu ismi wasmu abihi isma abi, jina lake litakuwa linakaa sawa sawa kama jina langu na jina la baba yake linakaa kama jina la baba yangu, kwamba huyo mtu atakayekuja Mahdi yuwati ismuhu isma rasulillah wa yuwati ismu abi isma abi rasulillah, jina lake itakuwa ndo jina la mtume na jina la baba yake itakuwa jina la baba yake mtume. Mtume anaitwa nani? Muhammad ibn Abdullah. Kwa ndivyo atakavyokuwa jina lake huyo bwana atakayetokea. Sasa muulizeni huyo Mahdi wa Kilosa alotokea, yeye anaitwa Muhammad ibn Abdullah. Anasema mimi ndio nilizaliwa, baba yangu kaniita Rashid. Mtume hakusema kwamba atakuja jina lake ataitwa Rashid, au hata kama atakuja ataitwa Ahmad, atajibadilisha jina. Kwa nini mtu aanze kudai na kutafuta vitu ambavyo hana elimu navyo? Tena katika mazungumzo yake anasema, jamani, mimi si msomi, wasomi nisaidieni. Anasema wasomi nisaidieni kama nitakosea, kwa sababu mimi si msomi. Na si msomi kweli, kwa sababu anavyozisoma aya utafikiria ni mganga wa kienyeji. Hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyo Mahdi atakuja kwamba si msomi. Daia atakuwa ni daia, ni mlinganiaji. Umempatapi mlinganiaji analingania bila ya ilmu? Nani analingania bila ya ilmu? Na nani atakuja kusuluhisha mambo bila ya ilmu? Nani atajaza katika ulimwengu huu uadilifu bila ya ilmu? Nani ataondoa batil bila ya ilmu? Ilmu ndo kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu anawapa watu wanaowatuma. Angalia, ndo neema mbili hizi, kila mtume anayeletwa utaambiwa anapewa neema mbili hizo. Falamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Kila mtume anayetajwa utasikia alipofika umri wa miaka 40 tumempa sisi sifa mbili hizi, hukman wa ilma, ana hekima Anaweza kuhukumu kwa haki na ana elimu, hajifanyii mambo. Asimame mtu akasema mimi jamani si msomi, mi jahil mie, nisaidieni. Wakati wewe umetumwa ndo Mahdi al-Muntadhar, inakuwaje si msomi? Na elimu ndo kitu ambacho cha kwanza ulimwengu huu Mwenyezi Mungu anatuambia iqra bi rabbika alladhi khalaq. Na wapi utafanya jambo wewe bila ya elimu? Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe waallamaka, anaambiwa na Mwenyezi Mungu amekufundisha ma lam takun ta'lam, mambo ambayo wewe ulikuwa huyajui. Wa kana fadlullahi alaika azima, na fadla za Mwenyezi Mungu juu yako wewe Muhammad ni kubwa. Na mtume yeye ndo allama alulama almutaallimin, alikuwa ni muujiza, ni ummiyu alladhi allama almutaallimin, yeye ndo alowafundisha wasomi wote. Leo utasemaje wewe mimi si msomi? Mahdi wewe khalifa, wewe utawaongoza wewe watu na kitu gani? Bililmi walmali yabni nnasu mulkahum lam yubna almulku ala aljahli waliqlali. Elimu ndo kila kitu, kusoma kwa mtu ndo kila kitu. Elimu ndiyo inayompeleka mtu kumjua Mwenyezi Mungu na kumtambua, mpaka Mwenyezi Mungu akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu katika waja wake ni watu wenye kujua na kusoma, wasomi, ulama. Kisha akasema Mwenyezi Mungu katika kubainisha sharafu ya ilmu, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anawanyanyua watu ambao wamepewa wana iman na wale waliopewa elimu daraja daraja. Kila anapokariri, jamani wasomi nisaidieni, mimi si msomi. Sasa we si msomi, haya mambo unayotangaza kwamba mimi ndo khalifa kwa kinywa kipana, anasema mimi ndo khalifa wa Mwenyezi Mungu Mahdi ambaye ni kiongozi wa Waislamu. Na huyo Mahdi mwenyewe atakapokuja hatojitangaza wala hatowaambia watu mimi ndo khalifa nifuateni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayubayi'uhu nnasu wa huwa lilbai'ati karih, watu watamvoti, watu watamsimamisha wamfanye kiongozi wao, wakati yeye mwenyewe anachukia, hapendi kufanywa kiongozi. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana kwamba Mahdi hatojitangaza. Huyu mtu alikuwa anakwenda Morogoro, yuko Morogoro kijiji cha Marui sijui, anatangaza kwamba yeye ni kiongozi, ni khalifa, apate support. Mahdi tunaambiwa hatojitangaza, yubayi'uhu nnas, baada ya watu wenyewe kuujua uchamungu wake na kujua harakati zake na kujua islahi yake na ilmu yake, atakuwa yeye ana mahala patukufu mbele ya Waislamu mpaka watamchagua, watamwambia wewe utakuwa kiongozi wetu. Fayubayi'uhu nnasu wa huwa lilbai'ati kari, watu watamvoti wakati mwenyewe hataki. La yuhibbu an yakuna imama, hataki kuwa kiongozi. Na hivi ndivyo watu wacha Mungu walivyo, hivi ndivyo watu wenye hekima walivyo, hawagombanii. Kila mtu utamuona hii nafasi aliyopata akugombania kwamba lazima mimi ndo niwe nani, lazima mimi. Hajagombania mtu mpaka akafikia pale, hajagombania. Mtume aliwaambia watu, sisi hatumpi mtu kitu hiki alichokiomba. Kuna mmoja kaomba akamwambia Rasulullah, ij'alni kadha, Rasulullah nifanye mimi ndo mtu fulani. Anaomba, akamwambia hatumpi mtu mwenye kuomba. Watu wenyewe wanaona, wanatizama, wanasema mtu fulani anafaa. Sio kupiga nini ukawa unatafuta huku na huku kwamba mimi ndo ninafaa, mimi ndo ninafaa. Uislamu hauko hivyo. Au mimi ndo kadha, mimi ndo kadha. Watu tunatizama, Mungu ametupa macho ya kuona, tunaona mtu fulani anafaa, na ndo Mahdi itakavyokuwa. Na mtu kama huyo hata akifua, bwana tunakuomba kadha kadha, bwana mimi siwezi, chagueni mtu mwingine, mtafuteni mwingine, mie dhaifu, mie kadha. Asemi kana kwamba mmeota kwamba mimi ndo ninafaa, mimi ndo mwenyewe hasa. Hajifagilii kiasi hicho, akasema kwamba mimi ndo mwenyewe, mimi ndo kiboko yao, yule hafai. Au hukama wanakuwa hivyo. Hata ukimkamata mtu kwamba bwana tusalishe, utaona anatoka kibla anarudi.
Masulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innakum satahrusuna ala al-imara, nyie mtagombania kuongoza watu, wasatakunu nadamatan yauma alqiyama, lakini itakuwa majuto siku ya Kiyama. Mtu atajuta kwa nini alikubali kuwa kiongozi wa watu, kwa nini alikubali kuwa amir, kwa nini alikubali kuwa watu wamfanye yeye kiongozi, yeye anasikilizwa tu. Itakuja kuwa Kiyama watu wanakimbiana huko. Leo Bwana anatutangazia kwamba yeye ndo Mahdi al-Muntadhar, na watu wamemsikiliza kama hivi, mwisho wameuliza maswali, una miujiza yoyote? Anasema ndiyo, miujiza ninayo. Miongoni mwa miujiza anataja, anasema mimi nilikuwa nikitapika matapishi yangu kama miski yanavyonukia, na choo changu ninapokwenda haja sitaki hata mtu afagie kwa harufu nzuri ambayo nilikuwa ninaipata. Kisha maji yalipokuwa yanataka kuingia katika majumba yetu, yaliingia katika majumba ya watu, kwa nyumba yangu mimi haikufikwa na maji pale, kwa sababu nilizungusha uzio wa mchanga, alafu anasema akasoma soma dua fulani hakufika. Kwa hiyo hizi zimetosha kwamba yeye ni Mahdi al-Muntazar, dalili qati sati la ghubara alai, kila mwenye macho ameona kwamba ndo dalili hizo. Kwa hiyo hizo ndo zilizomfanya mpaka yeye kutangaza kwamba ni khalifa wa Mungu au ndo Mahdi. Tupe na dalili nyingine, akasema kwa Mtume kasema huyo Mahdi atatokana na kizazi chake. Kwa hiyo iweje wewe ndo kizazi chake wakati wewe mtu akilosa huku? Kizazi hicho cha Mtume vipi? Akaeleza, akaanza kufanya definition kwamba yeye ndo kizazi, maanake yeye ndo katika ukoo wa Hasan na Husain, mpaka amefikia kuzaliwa yeye. La haula wala quwwata illa billah. Atazaliwa mtu huyu Madina, katika mji alokufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Madinatul Munawwar. Hakusema Mtume atazaliwa Kilosa, Madina. Tena huko Madina atasoma apate elimu katika sehemu hiyo ya huko, awe alim, atakuwa mwanachuoni huyu. Tena itakuwa ndo wakati ambao atakutana na Nabii Isa. Sasa we leo umeshashuka wewe Mahdi tayari huko, tuambie Nabii Isa mwenzako yuko wapi? Kwa sababu wataungana pamoja hawa watu. Watu wakishaungana, Waislamu wameshambai huyu bwana, atawaambia sasa wewe ndo kiongozi wetu, sala unasikilizwa wewe, unatekeleza wewe, unasalisha wewe, kila kitu unatoa wewe amri. Wakati huo atashuka Nabii Isa, na wakati akishuka Nabii Isa watu watakuwa wameshaingia msikitini, watamkadimisha Nabii Isa kusalisha. Nabii Isa atakataa, atasema ya ummata Muhammad inna imamakum minkum, imamu wenu atatokamana na nyie wenyewe, mimi nimsalishe mmoja katika ummati Muhammad. Anatawadhu Nabii Isa, asema Mahdi atakuwa imamu, atasalisha Mahdi kumsalisha Nabii Isa na Waislamu wenzake. Baada ya kupiga salamu tu, watu watapata habari kwamba Masiha Dajjal anakuja katika hali ya vita, anataka kuvamia Masjidul Haram na Masjidul Aqsa na Masjidun Nabawi, anawapiga vita Waislamu. Atasimama Mahdi pamoja na Isa kama makomanda wawili, na Waislamu watampiga vita Masihi Dajjal mpaka watamuua. Sasa tuambie bwana mkubwa wa Kilosa, Masihi Dajjal yuko wapi sasa hivi na Isa ibn Maryam yuko wapi? Isa ibn Maryam kishashuka jamani. Ziko alama ambazo ni kubwa na ziko nyingine ndogo. Miongoni mwa alama ndogo ndogo zimeshatokea sasa hivi, lakini zipo alama kubwa bado hazijatokea. Khusuf au kusuf, kukamatwa jua au mwezi utakamatwa aina mbalimbali, mashrik, janub, Jazirat al-Arab, utakamatwa kuwekiza ulimwenguni. Moshi, duhan utatokea, haujawahi kuonekana moshi kama huo. Nar, moto utatokea, haujawahi kuonekana moto kama huo. Tuluu shamsi min magharibiha, jua litatoka kutoka magharib badala ya mashrik, halijawahi kutokea jua.
Khuruju dabba, atatokea mnyama atakuwa anazungumza, kuwazungumza na watu. Yajuju wa Majuju, watatokea hawa watu wanaoitwa Yajuju wa Majuju. Zote hizi ni alama za kiyama kubwa kubwa ambazo zitatokea na Isa alayhi salatu wassalam na huyu Masiha ad-Dajjal ambaye tumemzungumza katika moja katika hotuba zetu, tumemfahamu vilivyo fitna yake. Atakuwa huyo mtu anadai uungu, na Mtume ameeleza kwamba wa ma'ahu jannatuhu wa naru, atakuwa na pepo yake na atakuwa na moto wake. Fajannatuhu narullah wa naruhu jannatullah, pepo yake ndo moto wa Mungu na moto wake ndo pepo ya Mungu. Kwa maana kwamba ukimwamini wewe unaingia peponi kwake, ukiingia peponi kwake unaingia motoni kwa Mungu, na ukimkufuru unaingia motoni kwake, ukiingia motoni kwake unaingia peponi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu watakuwa wanamfuata kwa ana kauli ya'muru al-ardh ya'muru as-samaa fatumtir, anaiamrisha mbingu inatoa mvua. Kiambia mbingu lete mvua, hapo hapo kunanyesha. Na ardhi fatambut, akiambia ardhi toa mazao, hapo hapo inatoa. Natoa laali dhahab almasi zilizoko chini ya ardhi zinatoka, fatatbahu kalyasib, zinamfuata lulu almasi dhahabu kama vile nyuki zinavyoandamana. Anakwenda kwa spidi kubwa, leo yuko hapa, utasikia sasa hivi yuko hapa, na watu wanamfuata. Na ukimwambia nataka miujiza, ngoma unataka nini? Nitakufufulia wazazi wako wawili. Anawafufua baba na mama, kumbe ni mashetani wawili wamefanana, mmoja huyu mzee fulani na bibi fulani. Wale wanakuambia baba, huyu ndo Mungu wako, muamini. Unasema nimekuamini. Ukiamini unakufuru, unaingia katika moto. Na Mtume anasema ameandikwa hapa kafir, na kila Muislamu anasoma. Mtume akasema akitokea mimi nipo, msiwe na wasiwasi, fa ana hajijuhu, mimi ndo ngome ya mtu huyo. Lakini akitokea mimi sipo, fa kullu mri'in hajiju nafsihi, kila mmoja atajijua mwenyewe. Waqra'u, nasomeni awakhiri au fawatiha suratul Kahfi, mwanzo mwanzo wa suratul Kahfi, kwani hiyo ni kinga kubwa ya Masihi Dajjal. Suratul Kahfi ukihifadhi aya 10 za mwanzo, hiyo ni kinga kubwa ya Masihi Dajjal. Sasa inaonyesha wazi kwamba huyu bwana anatafuta jina, na mara nyingine kaida inasema khalif toraf. Ukitaka watu wakujue, sema mambo ya kukhalifu khalifu tu. Sasa hivi ukianza kuwa mtu ambaye una mabishano mabishano hivi, mambo yako kinyume kinyume tu, hii ardhi wewe ukasema hapana, hii mbingu hii, hii mbingu hii, sasa hivi utajulikana na watu. Ile mbingu ukasema la, ile ardhi ile, sasa hivi watu watakujua. Ukiwa mtu mukhalafa mukhalafa tu, ukasema bwana, mkono huu si wa kulia, huu ni wa kushoto, watu watakujua sasa hivi. Au ukisema kama huu mkono wa kulia, huu utakuwa wa kucheka, watu watakufahamu sasa hivi kwamba huyu mtu yupo. Sasa na yeye anataka kujionyesha kwamba na yeye yupo. Mtume hakubakisha kitu na Uislamu haukubakisha kitu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ma faratna fil kitabi min shay, na Mtume anasema ma taraktu shay'an illa bayantuhu lakum, kama ni khairi nimebainisha, kama ni shari nimebainisha. Taraktu alislama kama hajjatil bayda, kama vile kitu cheupe ambacho hakina kiza ndani yake. Hata Dajjal kaelezwa atakuwa vipi, hata Masih al-Mahdi kaelezwa atakuwa vipi. Kisha Mtume akamsifu mpaka umbile lake, anasema tawilul qama asmarul laun, ni mrefu wa kimo, mzuri wa umbo lake. Anasema ajlal jabaha, kuna nywele zinashuka kutoka katika kichwa chake, yani nywele zake zimenyanyuka katika kichwa chake. Aqnal anfa, yani pua yake imenyanyuka kutoka katika katikati ya mti wa pua. Na aqnal anf, kuna pua aina mbili. Anasema aftasul anf, aftasul anf ni pua ambayo haijanyanyuka. Aqnal anf ni pua ambayo imenyanyuka. Mtume akamsifu huyu kwamba pua yake imenyanyuka kutoka katika wasat, katikati ya pua yake, na hapa imeingia ndani kidogo, maanake sio pua kama ambayo ni aftasul anf. Kisha akasema vile vile mtu huyu atakapokuja katika ulimwengu atakuwa jina lake ni kama jina langu na jina la babake ni kama jina la babake. Sasa mtizameni Mahdi wa Kilosa, ndivyo alivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo alivyo. Au Kuingia tu katika kuchafua, maana sisi tunachafuliwa dini yetu baada ya sisi wenyewe kuichafua, mpaka watu wanatushangaa. Kila mmoja aliokuwa anataka kutupa mambo yake ya ajabu ajabu utamkuta katika Uislamu. Yule aliyotokea Sudan ambaye amenyongwa katika serikali ya Jaafar an-Numairi kama sijakosea, alikuwa anaitwa Mahmud Taha. Yeye alikuwa akiwaambia watu kwamba yeye ni mtume, na utume wake yeye kuna mambo ambayo ni ya takhfif kayaleta. Mmoja katika mambo ya takhfif, ilgha'u sala, swala hakuna tena kusaliwa. Kisha tumefanya ibada, sasa hivi ni wakati wa kupumzika. Kisha anatoa aya katika Qur'ani, anasema Mwenyezi Mungu amenituma mimi, natumia Qur'ani kwamba tusisali tena kwa sababu sala tumeshasali kwa muda mrefu. Anasema Mwenyezi Mungu, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala ilikuwa wakati huo ambao umepita, sio wakati wa leo. Kwa hiyo ilikuwa wakati huo wa Muhammad na wenzake ndo kitabun mawqut, nyakati maalum. Sasa kwa wakati wa sasa tunaambiwa kwamba ni past tense. Katika lugha ya Kiarabu ukienda kana utaona ni fi'lu madhi naqis. Kana ilikuwa, kana huko sio leo. Kwa hiyo sala ilikuwa, wafuasi wangu pumzikeni, msisali. Watu wenyewe wavivu wa kusali, wakisikia mtu anasema sala hamna tena, unaona kutatokea nini? Msikie mtu mtume, na katika utume wake anasema sala hamna tena. Kama Musailima al-Kadhab alipotangaza kwamba yeye ni mtume, akaambiwa tupe miongoni mwa mambo yako ya utume. Unasemaje? Muhammad anatuambia tutoe zaka, wewe unasemaje? Anasema mie nasema zaka hamna. Bila shaka atapata wafuasi. Na laitani Musailima al-Kadhab angetokea leo akasema mimi ni mtume na katika utume wangu hakuna kutoa zaka, angefuatwa na matajiri wengi sana, watu wengi wangempenda. Musailima al-Kadhab aliwaambia hivi, watu wakumkubali, na kila mmoja anazionea uchungu mali yake. Kwa hiyo anasema huyu ndo wakufuatwa huyu, tunampenda kuliko Muhammad ibn Abdullah. Na Aswadul Ansi vile vile akadai utume, akamwambia tuambie na wewe aya zako za Qur'ani vipi? Akasema mimi ninayo Qur'ani yangu, lakini sio kama ya Muhammad. Kuna hizo sura inaitwa Suratu Dafda, sura ya chura chura. Si Muhammad anayo Suratul Fil, Suratul Naml, sura ya Al-Baqara, Suratul Nahl, sura za wadudu hizi. Lakini kuna sura moja hakuna, Suratu Dafda, sura ya chura chura. Hiyo anayo yeye Aswadul Ansi. Tusomee basi. Akasema ya Dafda bintu Dafdaina naqi au la tunaqina lalmau takdurina wala sharibu tamnaina rasuki fi tina wa zanabuki fil ma. Ndio Qurani hiyo ya Aswad al-Ansi, ya Dafda bintu Dafda, ewe chura chura, binti wa chura chura, naqi au la tunaqina, lia au silie, lalmau takdurina wala sharibu tamnaina, huwezi kumzuia mnywa maji wala hutochafua maji kwa kelele zako. Aya inasema hivyo, inasema raasuki fil ma, kichwa chako kiko katika maji, wazanabuki fitina, na mkia wako uko kwenye udongo. Amemaliza hapo. Watu wanasema ah, Qur'ani kweli. Mwingine huko anasema alfilu malfilu wama adraka malfilu lahu khurtumun tawilu, kama ile ya Muhammad Suratul Fil yake anasema ndovu ni nani ndovu, na utajuaje ndovu ni yupi? Ana pua refu huyo ndovu. Alfilu malfilu wama adraka malfil. Al-Ansi huyu Mtume katanaba atauawa na rajulun mubarak Fairuz ad-Dailami, kauawa kule Yemen.
Manake kaua watu, akamchukua mwanamke wa Kiislamu baada ya kumuua mumewe akamuoa. Manake sio kumuoa, ni kumchukua kwa nguvu, ightisab. Waislamu wakapanga njama ya kummaliza, wakazungumza na mkewe aloibiwa huyu, akamwambia tusaidie tumuue huyu mtu. Akamwambia nitawasaidia, kwamba si tumepanga usiku tutakuja, kwa hiyo usiku wewe fungua mlango uache wazi. Kaambia taban, nitaacha wazi mlango, nyingieni. Usiku amelala na mumewe, akaacha mlango wazi. Jeshi la Kiislamu likaingia likamkamata Aswad, akachinjwa kama anavyochinjwa kuku. Ilipokuwa sasa ile roho inatoka, kana yakhuru kama yakhuru albaqar, akawa anapiga ukelele kama vile ng'ombe anavyopiga kelele. Askari wake wakaja mbio, wanasikia mtume wao anakuwa anatoa sauti ambayo ya ajabu. Wakifika mlangoni wanamuona mkewe yuko pale, akamwambia kuna nini huko? Akamwambia irji'u fa inna nabiyakum yuha ilayhi, rudini, mtume wenu anapewa wahi, ndio maana anaunguruma kiasi hicho. Wakasema la, kumbe wahi unamshukia. Kufa. Asubuhi kukanadiwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Watu wakashangaa, mbona wanasema Muhammad rasulullah, hawamtaji mtume wetu huyu? Kwa hiyo mitume wa uongo wanatokea, na watu wengine waliokuwa wamebashiriwa wanachukua nafasi zile, watu wa uongo wanajibashiria kwamba wao ndo watu wale. Basi huyu bwana akatangaza kwamba sala hamna kitu, tusisali tena kwa kuwa fi'lu madhi naqis. Sala inasema inna salata kanat, sala ilikuwa wakati huo ala almu'minina kitaban mawquta. Kisha akasema sasa hivi si wakati tena wa kufanya ibada, ni wakati wa kupumzika, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, muabudu Mola wako mpaka yaqini ikujie. Anasema kama yaqini itakujia, maana yake pumzika. Yaqini akaifasiri kwamba ni ile quwwatul iman, imani ya hali ya juu. Kwa hiyo kama kuna mtu hapa ameanza kufanya ibada kuanzia miaka 15 mpaka sasa hivi amekuwa na umri wa miaka 50 60, ana haja kuhangaika sasa astaafu. Kaifanya ibada kama kazi ya kuandikwa mpaka mtu ana retire. Sasa hivi hakuna tena retirement, mtu aende akapumzike, asijipige tena na majavi, hakuna kufanya ibada, hakuna kufunga, kwa sababu yakini kishaipata. Tizama tafsiri ya Qur'ani sahihi, wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka mauti yakujie. Sio yaqini. Yaqin maana yake ni kifo. Qalu, waliulizwa watu walioingia motoni, ma salakakum fi saqar, qalu lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'a alkhaidin wa kunna nukadhibu biyawmi ddin hatta atana alyaqin. Tulikuwa hatusali, tulikuwa hatulishi maskini, tulikuwa tunazama katika maasi pamoja na wenye kuzama, tulikuwa katika hali hiyo mpaka mauti yakatujia. Sio mpaka yakini, imani ikatujia, mpaka mauti yakatujia katika hali hiyo. Kwa hiyo yule bwana akashindwa kutafsiri kati ya yakini ya mauti na kati ya yakini ya yakini kwamba mtu ana imani kubwa. Kwa hiyo anawapotosha watu. Watu wakaacha kusali, wengine wakaacha kufanya ibada kwa kuwa wamesikia tafsiri mpya za Qur'an. Haya yote tutayajuaje? Lazima tusome. Watoto tuwapeleke madaris, wazee tujishughulishe na kutafuta ukweli. Bila hivyo tutakuja kumsikia Mahdi kesho ameingia Unguja, atapata na wafuasi wake, na yule bila shaka na wafuasi wake. Anasema hii kazi tumetumwa na Mungu kuifanya. Bwana fulani huyu nilipa kazi ya kusomesha Suratul Hadid, huyu nikampa kazi ya kusomesha sura kadha, huyu kadha, kwa sababu Mungu kanipa kazi kubwa. Mungu anamwambia ya Rabbi, nitaiweza mimi kazi hii? Hatukusikia kwamba Mtume anasema Mahdi akija atalalamika, atamwambia ya Rabbi, nitaiweza mimi kazi hii? Atawaita watu au atatangaza kwamba mimi si msomi, wasomi kaeni chonjo mnisaidie. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubainisha kitu ila kilichokuwemo katika haki ya kubainishwa na tumekiona. Kwa hiyo utaweza kujisomea mwenyewe kati ya Mahdi huyu na yule alotajwa na Bwana Mtume. Yule atakuja atakuwa pamoja na Masihi Dajjal. Huyu sijui Masihi Dajjal tukamtafute wapi? Kama yeye yuko Kilosa, sijui atakuwa Kariakoo au atakuwa Unguja au atakuwa Pemba. Na Masihi Dajjali na Isa ibn Maryama wake wote lazima tuwatafute katika zama hizo. Mwenyezi Mungu atupe falah na salaha na khairi na najaa, atujalie dini yetu ibakie, Aichunge na kuilinda dini hii kutokamana na kila na watu wenye kuitakia mabaya. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ndugu Waislamu, insha Allahu taala leo tutatawakaf na mimi nasikitika, insha Allahu Khamis, Jumatano ya leo itakuwa mwisho wetu wa darsa, na Burundi tutakaa nafikiri wiki 2 mpaka wiki 3. Kwa hiyo baadaye tukirudi darsa zitaanza tena kama kawaida. Muwe radhi, msipige pige majungu. Insha Allahu taala Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir wassalamata min kulli ithmin wal fawza bil jannati wan najata minan nar.